Lazima tujitizame kama taifa kwamba tunapozungumzia chuki nzuri ni chuki inayotupelekea kufanya mambo mema kwa ajili ya taifa lako. Kwa mfano, ukienda kutoa ushahidi kwa mtu aliyepokea au kutoa rushwa, hujafanya jambo baya, japo yule atafikiri unamchukia, lakini unachukia kile kitendo na tunataka kipungue. Nikienda kukuripoti polisi kwa sababu wewe ni jambazi, sio kwa sababu nakuchukia wewe, nachukia kitendo unachofanya, na tunataka sehemu yetu au mahali tunapoishi pawe mahali salama na pazuri kuishi kwa kila mmoja. Ile ni chuki nzuri. Kwa hiyo mimi nitaka tuwe na mwelekeo huo ili tuelewe madhara ya chuki. Kwanza, katika ustawi wa haki. Chuki inapokita mizizi inaweza kuathiri mchakato wa haki kwa kuleta upendeleo, kutozingatia haki za wengine na kuwabagua watu kutokana na tofauti za kikabila, kidini au kijamii. Mahali ambapo chuki ipo, haki huwa haitekelezwi kwa usawa na matokeo yake ni kuvunjika kwa amani na kuongezeka kwa migogoro. Kwa nini ninasema hivi katika ustawi wa haki? Kuna matendo tunaweza tukayafanya sasa tukayaona ni ya kawaida, lakini yakawafanya wale wahusika wachukie mfumo ambao ni contrary na hicho tunachowafundisha. Kwa mfano, leo hii unamchukua mtoto mdogo ambaye hajatimiza umri wa kupiga kura, unamwambia jiandikishe kupiga kura hapa, kapige. Yule mtoto atauchukia mfumo wa demokrasia na ataamini ule mfumo wa hila umepanda inakuwa. Lakini ukamuelewesha, ukifika miaka 18 lazima ujiandikishe kupiga kura, ni wajibu wako kama mwananchi. Na kabla ya kupiga kura lazima uhudhurie kampeni, uwasikilize wagombea. Na mgombea uliyempigia kura akishindwa, ujifunze kukubali matokeo. Ukimjengea huu msingi, mtoto anakuwa positive. Lakini ukimleta tu hapa jiandike, ataandika, atapiga kura. Lakini kumbuka, huyu ni waziri wa kesho, ni mkuu wa mkoa wa kesho, ni dasi wa kesho kutwa. Huyo ndio balozi mtakayemtuma akaiwakilishe nchi mahali. Huyo ndio mtakayemtuma akajadili mikataba ya taifa. Atatupiga. Kwa hiyo ustawi wa haki lazima kuondoa chuki, tuwafundishe watu na watoto wetu namna ya kuzoea na kukubali changamoto positively. Yaani usimfundishe tu win. Mimi nafurahi sana siku hizi serikali ilifuta, kulikuwa na ule mfumo wa kusema mwanafunzi wa kwanza Tanzania nzima. That's what kind of that? Kwa kigezo kipi? Wewe unashindishaje mwanafunzi anafundishwa wako watano darasani na aliyoko 400? It was too irrational. Yaani ilikuwa ni hali ya kuleta mashindano yasiyokuwa na maana. Niliwahi kufika mahali moja nikakuta watu wanasema kwaya zinashindana, nikasema za Kikristo tena, nasema tuna mashindano ya kumwimbia Mungu. Nikasema ili apatikane mshindi lazima aje Yesu au Mungu mwenyewe kuchagua. Kwa sababu tunamwimbia Mungu ni ibada. Huwezi kuniambia nimeimba vizuri. Who are you? Kwa hiyo there is way of motivating positive things, namna ya kufanya vitu chanya kwa ajili ya taifa letu. Tutakuwa na taifa ambalo hutakuwa na wasiwasi. Siku dasi ukisikia Mwabukusi amekuwa rais, hutakimbia, maana utajua uko salama, ni mtu mwema tu. Lakini tukiwa na vitu hasi, sisi wenyewe hatuaminiani. Kwa kila mtu anamwangalia mwenzake not as a potential ally but as a potential enemy. Yaani kila unayemuona mbele yako sio leo nakwenda kupata rafiki mpya, naona kuna adui mpya hapa karibu. Kwa hiyo nikiinama kukusalimia hivyo naliona panga mgongoni kwako na mimi naliona la kwako.
Chuki, athari ya chuki huathiri ufanisi na uwajibikaji. Mimi nimewahi kuwa mtendaji kwenye vitaasisi fulani fulani. Huyu anamchukia mtu wa PMU, wa PMU anapambana na wakili mnoko. Wakili huyu anakwamisha vitu vyangu. Wakili anapambana na dapu. Kwa hiyo yaani ukipishana unakuta artificial plastic smile kwa kila mmoja, alafu unakuta ni misuguano isiyokuwa positive, na ni kwa sababu ya chuki iliyowekwa na hofu tu, na ile hofu inaweza ikawa ya moja kwa moja au ya kufikirika. Nyingine ni hofu za maisha.